Kushangaza zaidi ni kwamba wengi waliojitokeza wamechukua fomu kupitia chama tawala CCM. Hata hivyo, ingawa wanatumia haki yao ya kikatiba, bado kuna maswali mengi yanaendelea kujitokeza kuhusu hatma yao ya kitaaluma. George Njogopa anatupia macho hali hiyo katika ripoti ifuatayo.
Maswali yanaendelea kuibuka sasa ni pamoja na yale yanahoji kwamba iwapo waandishi wa habari hawatapitishwa na chama hicho kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu ujao, ni mstari upi watausimamia? Zaidi ya yote ni kwa kiasi gani watakaporejea katika majukumu yao ya awali wataweza kufanya kazi zao kwa weledi na kutenda haki bila kuwa na nukta yoyote ya upendeleo. Kama ambavyo wahenga walivyosema, ni vigumu kwa binadamu kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja, ndivyo swali hilo linavyojitokeza kwao. Ugumu wa kutegua kitendawili cha swali hilo kuhusu hatima ya waandishi wa habari baada ya kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi linawakumba wengi, ikiwemo wale waliopo katika tasnia hiyo ya habari. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania, Deodatus Balile, anasema kwamba ingawa waandishi wa habari wanayo haki kikatiba kufanya hivyo, hata hivyo bado wataendelea kuwa katika wakati mgumu.
Wahariri tumeanza kujiuliza sasa, yule atakayekuwa amepitia CUF, amepitia Chadema, amepitia CCM, huyu ukimtuma kwenda kufanya kazi kwenye chama kingine cha siasa, watakuwa wakimwangalia kama mshindani wao zaidi badala ya kuwa mwandishi wa habari.
Katika historia ya Tanzania, ingawa kumekuwa na waandishi wa habari waliozikacha kalamu zao na kuingia katika majukwaa ya kisiasa, lakini mara hii kuwepo kwa kundi kubwa la waandishi wa habari wanaoota ndoto za kuingia katika siasa, hali ambayo imewastaajabisha wengi. Lakini sio kundi hilo pekee, nako pia hata katika utumishi wa umma kunashuhudia wimbi kubwa la watumishi hao wakikimbilia upande wa pili wa kutaka kwenda bungeni. Wengi wanahisi kwamba pengine mambo kama kuporomoka kwa utumishi wa umma, usalama mdogo kazini na kutothaminiwa kwa kazi za kitaaluma ni baadhi ya mambo yanayosukuma watu kutumbukia katika ungo wa kisiasa. Mwandishi wa habari Peter Elias, ambaye amekuwa akiandika habari za uchaguzi na siasa kwa muda mrefu, anasema japo waandishi wengi wamejitupa katika siasa, bado taaluma ya uandishi wa habari itaendelea kuthaminiwa.
Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba watu hawa ambao wamejitokeza hawatarudi tena katika kazi yao ya uandishi wa habari, na itakuwa ni vyema kama watajikita huko kwenye siasa na sio katika uandishi wa habari, kwa sababu.
Swali la mwisho linaloendelea kuwakabili waandishi wa habari waliojitupa katika siasa ni kwa kiasi gani watakuwa tayari kurejea tena katika vyombo vyao vya habari.
Kwa hiyo tutawaomba wajitathmini baada ya kuwa wametoka kwenye uchaguzi, basi wajiulize wakirudi watafanya kama waandishi wanasiasa au waandishi wa habari.
Chama cha Mapinduzi, ambacho leo kimeweka kwamba ni siku ya mwisho ya kuchukua na kurejesha fomu, kitaendesha kura zake za maoni kuanzia Jumatatu ijayo, siku ambayo ndiyo itaanza kuamua hatima watia nia wote ndani ya chama hicho tawala.